Mpaka juzi nasikia mmoja anatishia wenzake kwamba walinipinga, huyo mmoja aliyenipinga nitashughulika naye. Mpaka nikauliza, wewe unamtisha nani? Yaani nani? Yaani nani? Wewe ni nani usipingwe? Who the hell are you? Mungu mwenyewe kuna watu wanampinga wako hapa, au unasema uongo? Mungu anapingwa. Wewe ni nani usipingwe? Una nini cha kutisha watu wasikupinge? Tunakupinga, tutakupinga na tutakukataa. Sio kwa sababu ya sura, sio kwa sababu ya chama, sio kwa sababu ya elimu yako. Tutakupinga kwa sababu ya matendo yako ambayo hayakonform na matakwa ya sheria na katiba yetu. Who are you kututisha kwamba tusikuulize wewe ni nani? Mtu anafika kabisa anasema mimi utamshughulikia. Hebu anza na mimi. Achana na wastaafu, tufuate sisi wenzako wenye hadhi yako. Utamtafuta, utamtafuta, wewe ni nani? Na ili iweje? Kiasi kwamba unataka wewe, yani wewe ndio unyenyekewe, yani tuje Wanyakyusa anasema ukuja bujojo utupu, yani ukipita wewe, yani wote, yani tu hey, ni Mwabukusi, wewe ni nani katika nchi? Enzi za watu kuabudiwa katika hili taifa zimekwisha. Kwa hiyo sisi tunasema utakapomgusa mtu yoyote kwa sababu ya msimamo wake, wote tutakugeuka na tutakushambulia kwa kukupasha maneno yanayokustahili hadharani bila kukwepa. Imefika nchi kuna watu wanavimba vichwa, wanataka kutisha watu. Wanataka kila mtu awe kama ndege tunduni hivi, kwamba tunaruhusiwa vipunje tu mle kutoka kwa bwana mkubwa basi. Sikiliza bwana, tuambie. Tuna haki ya kumuunga mkono mtu yoyote, tuna haki ya kumpinga mtu yoyote. Ili mradi katika kumpinga kule sikuzushii, sikutukani, yani sikuingilii katika hali ya kukuzalilisha na kukushambulia utu wako binafsi. Lakini unapokuwa kwenye ofisi za umma unashindwa kusimamia katiba, unashindwa kusimamia sheria, watu wanasema huyu hafai kwa sababu hata huku labda asimamii sheria, asimamii katiba. Mtu anasema nitakutafuta, una maana gani? Hebu tufafanulie, utamtafuta nani? Alafu nani unamtishia kwa kumtafuta? Njoo tutafutane, kwani kuna mtu ana roho ya akiba? Tutatafutana na hatutaogopa mtu. Ndio tunaambia Watanzania, hatutaogopa mtu tena. Sisi tunachozungumza ni kwamba lazima tuheshimu katiba yetu. Ni mbaya, lakini viongozi wetu ni wabaya kuliko hii katiba. Hii katiba ndio waliosimamia kina Sokoine, ndio waliosimamia kina Nyerere. Katiba hii ndio waliongozea kina Mzee Mwinyi. Ni katiba hii. Katiba hii ndio waliosimamia Mkapa. Uchumi wa nchi ukatengemaa, hatukuwa na mfumuko wa ajabu ajabu wa bei, ni katiba hii. Lakini leo hii anakuja mtu anasema mimi niwaambie Watanzania kwanza waache woga. Kitu kibaya pekee cha kukiogopa ni woga wenyewe. Tusitishwe, tusione aibu kukemea wezi, kwa sababu kuna majitu tunayaona tu, majizi tu, alafu ndio yanatukemea sisi. Tuna haja gani ya kuogopa mwizi? Tunakwambia wewe unaiba katika rasilimali za umma, kwa sababu we know your salary, where do you get the money? Kwa sababu kama ni kufanya, wote tumefanya kazi kwenye utumishi wa umma. Tuko kwenye private 20 years, 30 years unafanya kazi. But you cannot collect such wealth. Mtu anafanya kazi tu yuko wizarani, you know his salary. Lakini anakuwa a billionaire. Hizi hela wanachimba wapi? Unachimba wapi hizi hela? Huu tajiri unachimba wapi? Haya ndio mambo tunayouliza. Hatuulizi kwa nia mbaya ya kutweza mtu. Hatuhoji kwa nia ya kudhalilisha mtu. Leo hii tukihoji kama Watanganyika, watu wanasema dini. Watu wanasema ukabila. Jamani, Tanganyika ina mali yake. Hii bandari zinazobinafsishwa ni za Tanganyika. Wazanzibari za kwao wanasema tu, na viongozi wa Zanzibar wamesema wazi, au unasema uongo? Lakini vyombo vya habari mmeminywa. Sasa mainstream media vimenyamaza. Watu pekee waliojitoa muhanga kupigania ni online TV, blogs, na ndio mashujaa wa taifa, na taifa litawakumbuka. Lakini main media zote zote ziko kwenye mifuko ya watu, ziko zinashiriki kulimega na kulitokomeza taifa la Tanganyika. Lakini historia itawakumbuka kwamba Na ninaomba Watanzania wasubscribe kwenye vyombo hivi, waachane kabisa, achana na mavyombo yote haya ya habari, achana nayo. Nenda huko kwenye online TV, ndiko utakakopata habari zisizoguchiwa. This is where you find the original and the truth. Ndio maana hizi mainstream media zinatukimbia, zinatuogopa. Lakini vitu, mimi siku moja wakati mkataba wa ulaghai umepita Ikulu, vyombo vyote vikawa bize vinanitafuta mimi. Nikawaambia mmedanganywa, mmepigwa changa la macho, hakuna ukweli wowote, hakuna aliyeripoti. Kwa nini hawakuripoti? Kwa sababu ni wafanyakazi wa serikali wanaofanya kazi ya kupotosha umma badala ya kuhabarisha umma na kuelimisha. Na ninasema kitu kwa sababu nina rekodi zao, kama ninawasingizia waseme. Vyombo vyote.